Uhaba wa maji safi na salama umesababisha adha kubwa, hususan kwa wanawake ambao ndio wanaohangaika kutafuta maji kwa ajili ya familia. Aidha, yapo magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na kutokuwepo kwa maji, na ukicheki maeneo yetu ya vituo vya afya utakuta takwimu za magonjwa hayo zipo kwa kiasi kikubwa, lakini yanapopatikana maji takwimu hizo huwa zinapungua kwa kiasi kikubwa sana. Nakumbuka wakati wa kampeni tulipokuwa tunapita kuomba ridhaa ya wananchi, kuongeza wananchi kuongoza serikali kupitia Chama cha Mapinduzi, nilijionea mwenyewe changamoto za upatikanaji wa maji katika maeneo mengi nchini, na hali hiyo nilikuta katika mkoa wa Pwani, lakini pia hapa Chalinze. Na nakumbuka baada ya kampeni lilikuja tena kwa tukio jingine, na hiyo ndio siku ambayo nilimuona mwanangu Ridhiwani akifoka moto mdomoni unatoka, akimfokea Cyprian Luhemeja na kumwambia kwamba usipoleta maji hapa na kushtaki kwa wananchi. Lakini leo nimeshuhudia spirit ya maridhiano, kila mmoja kamwomba radhi mwenziwe kwa matamshi makali, lakini maji yamepatikana Chalinze. Namna hiyo. Kwa hiyo leo tunapofurahia kupatikanaji kwa maji Chalinze, safari ilikuwa ndefu na ilikuwa ngumu, lakini leo imewezekana. Kwa kutambua changamoto hii kubwa, serikali imeupa umuhimu wa pekee kabisa mkoa wa Pwani. Ndio sababu tumeamua kutekeleza miradi mingi ukiwemo mradi huu mkubwa tuliozindua leo, ili hatimaye dhamira yangu ya kumtua mama ndoo kichwani ikamilike. Ipo miradi mingi hapa Chalinze, ila mradi mkubwa ni ule wa Chalinze awamu ya tatu unaotekelezwa kwa shilingi bilioni 100. Tena nimeambiwa umefikia 90% na mmemsikia injinia hapa, Injinia Luhemeja ametuambia. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nimearifiwa kuwa mradi tuliozindua leo una uwezo wa kuzalisha lita milioni 9,300,000 kwa siku, lita ambazo zinaweza kuhudumia wakazi zaidi ya 120,912 kwa siku. Na nimeambiwa pia kukamilika kwa mradi huu kutaongeza hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Pwani kufikia 76%. Na mkumbuke asilimia yetu tuliyopewa na chama ni 85%. Kwa hiyo tunakwenda 76, lakini nina hakika kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda tunakwenda kuzidi 85%. Na kwa takwimu zilizotolewa hapa, tukifika 2025 Pwani tutakwenda karibu 100% kupata huduma ya maji. Wakati nafanya ukaguzi wa mradi leo, nimepata maelezo ya kazi zilizofanyika katika mfumo mzima tangu maji yanakochotwa kule mtoni, yanakosafirishwa na kusafishwa hadi kuwafikia wananchi. Nimeweza pia kukagua kituo kimoja kati ya viwili vya mradi huu na kuona kazi iliyofanyika. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Hongereni sana waziri na timu yako kwa kazi iliyofanyika kwa weledi. Hongera kubwa sana kwa DAWASA kwa kazi mlioifanya. Hapa naomba nisisitize jambo moja, tunataka maji haya yawafikie wananchi kama mlivyosema wenyewe. Na kwa maana hiyo ndio nimetoa maelekezo. Tunaanza na milioni 500 zitakuja DAWASA kuanza kazi ya usambazaji maji kwa wananchi. Tunaanza na hizo na tutaangalia kasi yenu. Kama kasi itakuwa nzuri tutaongeza nyingine 500, lakini hii fedha DAWASA mnakuja kuirudisha kwa sababu wananchi watawalipa nyie. Kwa hiyo mnairudisha kwenye ule mfuko nilioutoa. Kwa hiyo ni mkopo. Tunaanza na 500, baadaye nitakupeni tena 500 ili kazi ya usambazaji maji kwa wananchi iende kwa haraka. Nawaomba mweke mfumo mzuri wa usambazaji ili afikie wananchi wote wanaohitaji maji. Nimefurahi kusikia kwamba kazi ya kuwapelekea wananchi maji imeanza kwa kasi. Sasa ongezeni kasi, ongezeni bidii kwani wananchi wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu kuipata huduma hii ya msingi. Aidha, nitoe wito kwa wananchi wa Chalinze kutunza na kulinda miundombinu ya maji ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Mmekuwa na kilio cha siku nyingi cha maji. Tumetumia fedha nyingi kujenga miundombinu kuleta maji. Naomba kalindeni miundombinu. Mtakapolinda miundombinu, maji yataendelea kupatikana kwenu, sio kwetu, kwenu. Lakini mtakaporuhusu miundombinu iharibiwe, maji yatakatika, na pengine yatakapokatika, huduma ikikosekana, ni kipindi ambacho wizara haina fedha, DAWASA haina fedha ya kufanya marekebisho, mtabaki bila maji. Sasa ili muendelee kupata maji, lindeni miundombinu tuliowaletea. Tumefahamishwa kuwa mradi huu tuliozindua leo umetekelezwa kwa bilioni 17.7, karibu bilioni 18. Hii ni gharama kubwa na ni fedha zinazotokana na kodi za wananchi. Hivyo kila mmoja wajibike katika ulinzi wa miundombinu ya mradi huu. Lakini niwakumbushe jambo jingine wananchi wa Chalinze. Maji haya si sadaka ya bure. Kusogeza maji kwa mwananchi ni sadaka, lakini ili maji yaendelee kutoka kunatakiwa fedha za kuendelea kufanya maji yaendelee kutoka. Kwa hiyo niwaombe sana, DAWASA haifanyi biashara, DAWASA inatoa huduma. Jinsi mtakavyolipa bili zenu za maji ndivyo jinsi DAWASA itakavyoweza kuwahudumia. Niwaombe sana mlipe bili za maji. Bili hizi zitakuwa na unafuu mkubwa ukilinganisha na sasa mnavyonunua maji. Kwa hiyo ndugu zangu, lipeni bili za maji ili DAWASA waendelee kuwapa huduma na maji yaendelee kupatikana. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Pwani ni mkoa wa viwanda na unaongoza kwa idadi ya viwanda nchini. Hivyo nimefarijika kusikia kuwa maeneo yanayonufaika na mradi huu ni pamoja na maeneo ya viwanda vya Twyford, Keda, kiwanda cha ngozi na kiwanda cha juisi cha Sayona, bila shaka na maeneo mengine. Kimetajwa eneo jingine litakalopata maji ni kule kwenye Kairuki Pharmacy na viwanda vingine. Vile vile bandari kavu ya Vigwaza, stesheni ya reli ya kisasa SGR Kwala, kituo cha mizani Vigwaza pamoja na maeneo mengine yaliyopo katika mpango wa ujenzi wa viwanda, yote yatanufaika na maji haya. Hii tayari ni fursa kubwa kwa wananchi, kwani viwanda vinapokuwa na huduma ya maji ya kutosha, uzalishaji utaongezeka na hivyo hata wafanyakazi wataongezeka pia, lakini pia watalipa kodi kwa halmashauri na halmashauri yetu itapata kutononoka kwa mapato na kuendeleza kazi nyingine za maendeleo. Na katika hili nimtake mkuu wa mkoa wa Pwani kuongeza jitihada za kuvutia wawekezaji katika sekta mbalimbali. Umetueleza hapa kuhusu industrial park kubwa, lakini wawekezaji wapo wengi mno. Na hongera sana kwa sababu nilikuwa najiuliza na kwenda nje kuvuta wawekezaji kuleta nchini, lakini sijafanyia kazi vyema jambo la ardhi. Kwa hiyo nimefurahi sana nilipokusikia umesema mmetenga maeneo 15 ya industrial park. Hongera sana na naomba yalinde hayo maeneo kwa sababu wawekezaji wapo wengi wengi mno. Kwa hiyo shirikiana na viongozi wengine, waziri wa ardhi yuko hapo, naibu waziri wa ardhi yuko hapo na viongozi wengine ili muweze kulinda maeneo haya. Ndugu zangu, inaleta raha kusikia shughuli za maendeleo zinazofanyika ndani ya mkoa wa Pwani lakini na hapa Chalinze. Ila kwa sababu ya muda leo nilijikita zaidi kwenye kuzungumzia swala la maji kwa kuwa ndilo lililotukutanisha hapa, ila nafahamu kwamba hapa Chalinze mnazo changamoto na mahitaji mengi ambayo mngependa serikali yenu izungumzie na itekeleze. Lakini nitakuja kwa ziara, tutapata muda, tutakaa, tutazungumza changamoto zilizopo na tutakwenda kuzifanyia kazi. Najua mnahitaji barabara hususan zilizo chini ya TARURA, zile ndogo ndogo, na vile vile bado kuna maeneo ya pembezoni ambayo hayajafikiwa na nishati ya umeme, hilo nalijua. Haya yote tunayafanyia kazi, na bahati nzuri mbunge wenu ni mfuatiliaji mzuri sana.
Tutampatia ushirikiano wa kutosha ili huduma muhimu ziweze kuwafikia wananchi wote kama tulivyokuwa tunafanya. Nihitimishe kwa kuwashukuru wadau mbalimbali wa sekta ya maendeleo ya sekta ya maji, ikiwemo sekta binafsi ambao wamekuwa wakishirikiana na serikali katika utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa kuwa mradi nimeshauzindua rasmi na ninaelekea kwenye ratiba nyingine pale Dar es Salaam, basi ndugu zangu niwatakie kila laheri katika ujenzi wa taifa letu. Kila mmoja pahali alipo afanye kazi kwa bidii, lakini pia tuendelee kukumbushana zoezi la kukamilisha anwani za makazi na baadaye kushiriki zoezi la sensa. Kila mmoja wetu ajitokeze kuhesabiwa kwa ajili ya kuisaidia serikali kujua idadi halisi ya watu wetu na tuweze kupanga mipango ya maendeleo kuendana na watu wetu na aina ya watu wetu tulionao. Nilikuwa nazungumza kwenye shughuli nyingine. Tunapokwenda kuhesabiwa, tuna mtindo Tanzania. Kama nyumba ina kijana, mtoto yoyote mwenye ulemavu hawekwi kwenye hesabu. Na kuombeni sana watoweni wahesabiwe, kwa sababu dira tunayoifanyia kazi sasa hivi inatuelekeza kuto kumuacha mwanadamu yoyote nyuma, awe ana ulemavu awe hana ulemavu, awe yoyote yule, lazima tumuingize kwenye mipango yetu ya maendeleo. Kwa hiyo kila mmoja lazima ahesabiwe ili tujue tunajipanga vipi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.